Hapa kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, rafiki yetu ambaye Mungu amempa neema kuongoza mkoa huu chini ya rais wetu ambaye kwa neema ya Mungu na kwa kibali cha Mungu alimteua kuwa hapa, ni jambo la baraka. Na niseme wazi, tunaipenda Songwe, na Songwe sio mji mdogo, ni mkoa mkubwa uliojaa fursa za utajiri mwingi sana. Na mimi pia nimependa, mimi ni mwekezaji pia. Nilikuwa tunaongea na mkuu wa mkoa hapa kwamba lazima tufanye kitu katika mkoa huu, na moja ya fursa tulikuwa tunaiangalia hapa ni hoteli. Hoteli katika mkoa huu ni fursa moja kubwa. Kuna fursa za kilimo, kuna fursa za madini, kuna fursa ya utalii. Kwa hiyo watu tuseme Watanzania kwa ujumla na watu wote ambao wako nje ya nchi hii, tuwaambie fursa ziko Songwe, na kama una uwekezaji usikose kufika mkoa wa Songwe. Kama wewe ni mtu wa uwekezaji unayetaka kufika mbali, Songwe ni moja ya mkoa wenye fursa ya kukutajirisha na kukufanikisha. Karibu mkoa wa Songwe, sisi tumeisha karibia na tutawekeza. Na nimwambie mkuu wa mkoa, tutakuja, lazima tuwekeze. Na zaidi sana tunahitaji watu wengi ambao wanaitakia mema nchi yetu, tuweze kuelewa kwamba tuko katika kipindi cha kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii ni muhimu sana, na zoezi la uandikishaji limepita vizuri na mambo mengine yanaendelea, ni baraka. Lakini niseme hivi kama mtumishi wa Mungu na kama kiongozi wa kiroho, niseme kila mtu jipange kwa ajili ya kupiga kura. Ni jambo la baraka kujitokeza, lakini pia ni jambo la baraka kujitokeza ukiwa umebeba tunu ya amani ndani ya moyo wako. Tunza amani ya nchi yetu, na kwa utulivu piga kura yako kwa utulivu. Ni baraka kwako, baraka kwa taifa hili. Taifa ni letu wote, tunahitaji kulitunza na kulifanya liendelee kuwa baraka kwa vizazi vijavyo. Mungu awabariki sana.
Nimefurahi kutembelewa na ndugu yangu Apostle Mwamposa. Mimi nasema ni ndugu yangu kwa sababu kwa kweli ni ndugu yangu sana, na upendo huu aliouonyesha unadhihirisha namna tulivyojenga undugu mkubwa. Ni mtu muhimu, ni mtu mwenye jukumu la muhimu sana la kulea na kuzitunza roho zetu, na kwa hiyo kutembelea tu hapa kwetu mkoani Songwe ni baraka, na hii itafungua milango mingi kwenye kufanya mkoa huu uendelee kutambulika na kuonekana. Lakini kubwa amezungumza kuhusu uwekezaji na mambo ya msingi yanayohusu uwekezaji, na mimi nimekuwa nikimuomba sana kwamba mkoa wetu wa Songwe una changamoto ya hoteli ambazo zinaweza zikapokea viongozi wa aina mbalimbali. Nikamwambia na kuomba sana uje utembelee mkoani kwetu, fursa ya hoteli, tushirikiane kutafuta namna uwekeze kwenye mkoa wa Songwe. Nikuhakikishie utakuja kushangaa tukiwa na hoteli za kisasa sana hapa, kwa sababu mkoa wa Songwe kama unavyojua ndio mkoa wenye kimondo. Ukizungumzia kimondo nchini ni Songwe peke yake inacho, lakini tuna fursa ya maji moto. Na kule kwenye maji moto watu bado hawajafika wakajua kwamba hivi unaposema maji moto ni kweli maji moto, eneo ambalo unaweza ukaenda na mayai yako ukayaweka yakaiva ukala ukaondoka umekula mayai yaliyochemshwa bila moto, kwa joto la asili la kutoka chini. Na kule ukiweka hata tented camp au sehemu ambayo watu wana uwezo wa kufika na kulala vizuri, ni sehemu ya utalii tosha kabisa. Lakini tuna fursa pana kabisa ya maeneo ya uwindaji. Tuna Lukwati, mapori ya Lukwati pamoja, lakini tuna madini mbalimbali ikiwemo dhahabu pamoja na madini mengine ambayo yako mengi ikiwemo makaa ya mawe. Miongoni mwa mikoa yenye baraka ya makaa ya mawe mengi ni mkoa wa Songwe. Kwa hiyo kwa kweli kwenye kilimo ndio usiseme, tunalima mahindi kwa kiwango, ni sehemu ya big five za nchi hii. Ukienda kwenye ufuta na kwenye mchele kwa maana ya mpunga, Wanasema Kyela kuna mpunga bora, lakini nikwambie mpunga mtaa wenye mchele mtamu kuliko yote unapatikana sehemu moja hapo panaitwa Kamsamba. Na si haba, tutafute angalau ukaonja, utakuja kunipa ushuhuda kama ninachosema ni kweli. Karibu sana Songwe, na niwahakikishie atatoka akiwa salama, yuko mikono salama na atatoka akiwa salama.
Asante sana.
Lakini kubwa nimemuomba, ana sasa hivi ana mkutano wa Injili Mbeya, lakini nikamuomba nikamwambia na Songwe pia tunataka roho zetu ziwe zinaneemeka na fursa ya uwepo wenu. Amenihakikishia kwamba anaangalia ratiba, atahakikisha wakati unaofuata anaweka ratiba ya kuja kutenda jukumu hilo muhimu la Mungu ndani ya mkoa wa Songwe. Na sisi tunakukaribisha sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.